Mtambala TV Online, Kibaigwa, Dodoma, Tanzania.
Habari ya saizi msikilizaji na mtazamaji wa Mtambala TV. Karibu tena katika vipindi vyetu ambavyo huwa tunavifanya kila siku ya Jumatatu na Alhamisi muda wa saa 3 kamili asubuhi hadi saa 3 dakika 25. Na katika siku ya leo tutakuwa na mada ambayo inaeleza kwamba heshima ya kazi ikoje. Kama ulikuwa makini, kama ulifuatilia vizuri mtangazaji wetu kutoka Mtambala TV alizungumza kwamba kuiheshimu kazi sio kuiambia shikamoo. Ni usemi ambao huenda ukawa unakuchekesha kwa namna fulani, lakini ukiufikiria vizuri ni usemi ambao una maana kubwa sana. Kwanza ningependa tujue maana ya kazi. Tujue maana ya kazi, lakini pia vitu gani vya kufanya ili kusudi kazi yako iweze kuwa bora. Unachotakiwa kujua ni kwamba ukiwa na kazi unaheshimika sana. Watu wanakuheshimu. Uwe binti, uwe kaka, uwe nani, watu wanakuheshimu sana kama ukiwa na kazi yako binafsi ambayo inakuingizia kipato. Nianze na maana ya kazi. Kazi, watu wengi wamefasiri kazi katika namna tofauti tofauti. Kuna waliosema kwamba kazi ni shughuli yoyote anayofanya mtu inayomuingizia kipato. Hiyo wengi wanajua hivyo kwamba kazi ni shughuli yoyote ambayo inamsaidia mtu kupata kitu fulani au kumfikisha katika malengo fulani. Lakini pia upate maana hii ya kazi kutokea Mtambala TV kwamba kazi ni shughuli yoyote ambayo itatumia nguvu au akili. Naam. Kazi ni shughuli yoyote ile ambayo anaifanya mtu aidha kwa kutumia nguvu au akili. Kazi ina vipengele vingi sana ili kusudi iweze kusonga mbele. Kama ulikuwa makini tulisema kwamba watu wengi sana wamekuwa wakifeli katika kazi zao kwa sababu ya kutokuwa na heshima na kazi zao. Sasa katika siku ya leo tutaangalia katika vipengele viwili, katika heshima ya kazi katika kipengele cha mahusiano, lakini pia heshima ya kazi katika kipengele cha utashi na ufundi katika kazi. Kwa hiyo moja kwa moja sasa tuanze katika kipengele cha heshima ya kazi na mahusiano. Kazi kama tulivyosema kwamba ni shughuli yote ambayo anaifanya mtu ambayo anatumia nguvu au akili. Kwa hivyo tukija katika kazi na mahusiano ni vitu viwili ambavyo vinaweza vikahusiana, lakini pia vinaweza vikatofautiana ukitafakari vizuri. Mtu mmoja alikuwa ana duka. Alikuwa na duka lake la vitu mbalimbali. Lakini alikuwa na ndugu zake ambao walikuwa wakitembelea pale wananunua vitu. Siku nyingine hawanunui, wanamkopa. Kuna usemi mmoja niliusikia watu wanasema kwamba ukitaka kufilisika jenga duka ukweni. Ni msemo ambao unaweza ukaona wa kawaida, lakini una maana kubwa sana. Ukitaka kufilisika jenga duka ukweni. Aliposema ukitaka kufilisika jenga duka ukweni, sio kwamba eti ukijenga huko ukweni ndio utafilisika. Hapana, alizungumzia juu ya suala zima la kazi na nini na mahusiano.
Kazi na nini? Na mahusiano. Unaweza kukuta mtu mwingine kwa sababu heti ni ndugu yake, basi akikopa kitu harudishi au halipi. Au wewe mwenye kazi unamkopesha mtu kitu kwa sababu ni ndugu yako unamwamini sana, hapo utakuwa umekosa heshima na kazi yako katika kipengele cha mahusiano. Katika kipengele cha mahusiano. Lakini pia hata wateja na nyinyi mwe mnatambua kwamba mtu akiwa na kazi yake, hebu jaribu kumheshimu kama ilivyo kwamba mtu akiwa na kazi anaheshimika. Maana haiwezekani unaenda kukopa kwa mtu alafu pia haulipi kwa sababu ni ndugu yako au kwa sababu ni rafiki yako wa karibu sana. Hapo utamfanya yeye biashara yake iweze kushindwa kuendelea. Lakini pia wewe mwenye kazi, kuwa makini sana na mahusiano. Hapa ninapozungumzia mahusiano simaanishi mahusiano labda ni ndugu tu, hapana. Kuna wanajamii wengine, marafiki, jamaa, lakini pia hata wale ambao ni wapenzi, naweza nikasema mahusiano na kazi, hivyo ni vitu viwili tofauti. Kuna wakati fulani unaweza ukawa na kazi yako, alafu kwa sababu una rafiki yako, basi yeye atakuwa, kiufupi niseme, anakufilisi kwa sababu tu yeye ni rafiki yako. Hapana, hiyo haiko hivyo. Haiko hivyo. Kwa hiyo katika kazi na mahusiano ni vyema zaidi kuangalia kwamba je, huyu mtu ambaye niko naye anataka kazi yangu iendelee? Marafiki wengi maana hawapendi uendelee. Unaweza kusema na rafiki yako wa karibu, ukamwonyesha na kazi zako kila kitu, ukafikiri anafurahia. Kwa hiyo mahusiano na kazi ni vitu ambavyo tunahitaji kuviangalia kwa ukaribu zaidi. Kuwa makini sana wakati wa kazi na kuingiza mahusiano ndani ya kazi. Lakini pia tumesema kazi na utashi, ufundi, ubora wa kazi. Kama tulivyosema awali kwamba ukiwa na kazi unaheshimika sana. Lakini pia naweza nikasema ukiwa na kazi, kinyume chake unaweza usiheshimike sana kwa sababu ya jinsi ulivyo. Unaweza ukawa ni fundi labda wa kushona nguo, au ni fundi wa kitu chochote kile ambacho unajua ni kazi ambayo inakuingizia kipato. Katika ile kazi yako hakikisha kuna ubora ambao mteja akija atavutiwa. Sio na kazi alafu ofisi ya kazi ni chafu, utafikiri yani mtu akija pale hana hamu na kuendelea kukaa pale. Kwa ni lazima ofisi yako ya kazi iwe safi muda wote, ili kusudi hata wateja wanavyokuja basi wavutiwe. Niende kwa rafiki yangu fulani, ana mke wake ana mgahawa. Ukifika pale kwenye mgahawa wake, ukifika pale ambako utatamani ukaingie, yaani unataka uingie ndani ukae kipindi kirefu, muda ule wa kukaa utakuwa unakula. Lakini ukiangalia ile pazia la ile ofisi yake, moja kwa moja inakukataza kwamba hapa usije, sisi tuko hivi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wewe huna wateja, kumbe ni kwa sababu tu ya muonekano wa ofisi yako. Sasa wewe tufikiria, mtu una mgahawa mzuri, unapika vyakula vizuri na kupika unaweza kweli, lakini ukiangalia pazia la mgahawa, pazia tu la mgahawa, watu wanaogopa kuja. Vitu tunavyofanyia kazi, vyombo yani kukiosha chombo ni pale mteja anapohitaji huduma ndipo uoshe chombo. Hapana, hiyo haiko hivyo. Ni lazima kazi yako iwe imekaa vizuri. Vyombo vyako vioshe asubuhi na mapema, vioshe, umeshaandaa kila kitu. Lakini pia uwe msafi. Fanya kazi ukiwa na usafi. Sio kama hiyo inavyosema eti pazia ni chafu kweli kweli imefanya kuwa jeusi.
Wakati limenunuliwa lilikuwa ni jeupe, lakini sasa hivi ni jeusi. Kwa nini? Kuna masuala ya nini, watu wameshika na mafuta humo, eh? Na wewe hulifui, upo upo tu unaangalia, eh? Nilipitia sehemu fulani hivi wanauza nyama. Najua tuwe makini sana, hata hawa wauza nyama tuwe makini sana, kwa sababu uchafu unaweza ukampatia mtu ugonjwa ambao unaweza ukamsababishia hata kifo. Uchafu tu. Sehemu niliyopitia kuna bucha la nyama, bucha ya nyama nzuri tu, nyama wanauza nyama za ng'ombe na mbuzi, lakini ukiangalia zile nani zao wameweka kwenye zile dirisha zao za ofisi ya kazi, ni yale madirisha makubwa yale, lakini madirisha yake wamewekea zile ni kama vichaneli hivi, yale madirisha ambayo ni ya mageti. Lakini ukiangalia na ule moshi ulivyopiga piga mule na hawajasafisha, yani kama ungeiona unaweza ukasema hii ni ya miaka 1000 iliyopita, ni ya miaka 1000 iliyopita, lakini kumbe ameanzisha tu juzi. Shida nini? Usafi hamna. Mteja akija havutiwi kukaa pale, kwa sababu anajua nikikaa pale hivi na ile harufu na yale mauchafu. Wengine wateja wengine jinsi walivyo, wengine huwa hawana ule uwezo wa kunusa vizuri, ila wakiona kitu cha ajabu tu tayari wanaweza wakatapika. Sasa fikiria wewe kwenye ofisi yako ndo kuna vitu vya ajabu ambavyo vinawafanya wateja watapike, haupati wateja hata siku moja. Atakuja tu rafiki yako, anakuja tu kwa sababu anataka tu hakuna nani apate pate na vyakula pale, lakini anajua tu na yeye moyoni, maana kuna marafiki wengine hata kukushauri nako hawapo, marafiki wanafiki. Kwa kwenye kazi yako hakikisha kuna usafi. Katika swala zima la ufundi na utashi na utengenezaji wa bidhaa bora, hilo nalo limekuwa ni changamoto sana kwa wafanyakazi wengi. Unaweza ukakuta mtu yeye ni mshonaji wa mabegi labda, ni mtengeneza mabegi, lakini kila siku yeye mabegi aina ni hii ni moja tu, yaani aina ni hii ni moja tu, hakuna kusema siku hizi nitengeneze kibegi cha aina hii. Mpaka sasa wateja wamezoea, wanasema mabegi ya yale si ya muuzaji fulani. Yaani kuna wakati fulani wakikuta kuna mabegi yanauzwa pale ndio ya aina hiyo, hata kama haupo unajua huyu ni fulani. Hapana, haiko hivyo. Ni lazima ubuni mitindo mbalimbali ya kutengeneza vitu. Unatengeneza begi la mfumo wa namna hii, kesho kutwa wa namna hii. Ukiona namna hii inapendwa zaidi, unatengeneza bidhaa nyingi zaidi. Unatafuta kuboresha kazi yako ili kusudi wakati wa kuiwasilisha kwa wateja wasichoke. Wewe unapika vitumbua kila siku, kila siku vitu ni vile vile tu. Sio mtaalamu sana kupika vitumbua, lakini kama kuna namna fulani ya kuviseti ili viwe vizuri zaidi, unaweza ukaviseti kila siku na namna fulani tofauti ambayo ni tofauti na jana, ili kusudi wateja wako wao wajue, wanajua kwamba leo vitumbua vya leo vitakuwa viko vizuri zaidi kuliko jana, kwa sababu wamesha kuzoea unatengeneza bidhaa tofauti tofauti. Kuna mama mmoja wa Kibaigwa amekuwa akitengeneza bidhaa nzuri sana ya vitumbua, vitumbua vya 200 200, na amekuwa akiuza sana. Yaani kitumbua ni shilingi 200, lakini anauza kweli na anapata faida. Kwa nini? Ni mboreshaji wa kazi. Ukila kitumbua chake, hata wewe sasa hivi ningekuelekeza alipo ukale kitumbua chake, ni lazima kesho utarudi tena kununua kingine, kwa sababu ni vizuri, ametengeneza vizuri. Hii nayo ni kama vile wale wale wanaotengeneza bidhaa mbalimbali, eh? Kuna hawa mafundi wa kutengeneza mabidhaa ya mbao, ni mafundi wale wa labda kutengeneza makochi, kutengeneza viti, tengeneza vitu mbalimbali, yani tofautisha bidhaa zako zisiwe za aina ile tu. Yaani wewe umetengeneza kiti cha kuegemea ambacho kimenyooka, na kesho tena yani viti ni hivyo hivyo tu, ni hivyo hivyo. Sasa watasema pale yeye anatengeneza vilivyonyooka tu. Kwa kama hata kilichonyooka unaenda kwake, ukitaka ambacho hakijanyooka usiende, maana hana. Umeona eh?
Kwa hiyo ukitengeneza bidhaa tofauti tofauti ambazo unaziboresha kila namna, kila kuchao unaziboresha, utapata wateja wengi kwa sababu wanajua bidhaa zako zinakuwa nzuri zaidi kila siku zinavyokuwa zinazidi kwenda mbele. Lakini pia nizungumzie swala hili lingine kwamba heshima ya kazi na muda. Natamani hili swala tuzungumzie kabla tujaendelea na vitu vingine. Kazi na muda. Najua namna ya kuhesabu muda usichukulie kana kwamba ni kitu fulani hivi cha yaani kuna watu fulani walikuwa wanahesabu muda kwa siku kwamba leo hatujaenda shambani. Hata kesho nayo ni siku, tutaenda hata kesho. Kumbuka siku ya leo ambapo hujaenda shambani. Ina maana kama ungeenda leo ukajumlisha na ya kesho, maana yake shamba lako ungelimaliza mapema. Lakini utashindwa kulimaliza mapema kwa sababu leo hujafanya, umefanya kesho tu. Si umeona eh? Lakini niwashauri kitu kwamba katika muda na kazi, muda katika kuhesabu muda, usije ukahesabu muda kwa siku au dakika au masaa. Hesabu muda kwa kutumia sekunde. Ukihesabu muda kwa kutumia sekunde itakusaidia sana katika kazi zako, kwa sababu muda wa kutumia sekunde utajua nikipoteza sekunde moja haitarudi tena maisha yangu yote. Hii fikiria kwa mfano, umehesabu muda kwa kutumia dakika. Umekaa unacheza bao, dakika zinaenda zinaenda. Muda huo kuna rafiki yako ambaye katika muda huo ambao unacheza bao, yeye anafanya kazi na muingizia kipato. Hebu hesabu zile dakika ambazo umefanya. Kama umetumia dakika 5, yeye katumia dakika naye 5 kwenye kufanya kazi. Alafu katika kazi yake akapata shilingi 5,000 katika dakika 5. Na wewe umefanya kazi katika dakika 5, hujapata chochote, upo kwenye kucheza bao. Kwa hiyo chukua hizo dakika 5 zingine, na wewe sasa utaamua kwamba na mimi nikafanye kazi dakika 5, sawa, ili kusudi nipate ile 5,000 aliyoipata mwenzangu. Na wewe utaingia kazini na mwenzako ataingia mara ya pili, mtaingia wote, mtapata 5,000 5 ndani ya dakika 5. Sasa faida iko wapi kwa rafiki yako na wewe? Mwenzio ametumia dakika 5 za kwanza akapata 5,000, dakika 5 za mara ya pili akapata 5,000. Alafu wewe ndo dakika 5 za mara ya kwanza ulicheza bao, za mara ya pili ndo ukapata 5,000. Mwenzio ana 10,000, wewe una shilingi ngapi? 5,000. Kwa ukitafakari vizuri, kama ungetumia ule muda kutafuta hiyo 5,000, maana yake na wewe ungekuwa na shilingi ngapi? Ungekuwa na 10,000. Kwa hiyo nazungumza hili kwa sababu ya kuachana na zile tabia za kukaa kwenye vitu ambavyo havina faida. Nasema nipoteze poteze muda, nizunguke zunguke. Unajua ule msemo huwa siupendi sana. Na nikiona mtu anazungumza hivyo, yani najisikia vibaya. Nasema mimi ngoja nipite hapa nipoteze poteze muda kidogo, alafu nirudi nyumbani nikale. Yaani kumbuka ule muda ambao unaopoteza ungekuwa unafanya kitu cha faida. Tayari ungekuwa na hela za kutosha. Lakini pia wale wachelewaji katika kazi. Wachelewaji katika kazi. Acheni kuchelewa kazini. Mimi nimeshuhudia hili, ndio maana nazungumza. Kuna siku nimeamka mapema kabisa, nipo kazini. Wakati nimeamka akaja mtu anataka nimhudumie katika kazi yangu. Nikamwambia karibu. Akaniambia nashukuru bwana, naonaga hapa kuna ofisi zingine wanachelewa kufungua. Sasa mimi nawahi, nina safari. Kwa hiyo ndio maana nikasema labda niwahi mapema nije hapo kwa sababu wewe unafungua mapema. Nikagundua kumbe nikiwahi kufungua basi hata wateja nitawapata hata ambao sikuwatarajia. Hebu fikiria wewe umelala mpaka saa 2 hujafungua ofisi. Haya, kuna watu wanawahi safari zao, wanahitaji kuhudumiwa mida ya saa 1, saa 12. Kuna wanafunzi wengine wazembe ambao wamechelewa, kwa mfano wale vinyozi. Kuna mwanafunzi mzembe kachelewa kunyolewa ile siku ya jana. Anakuja kwako ili kusudi umnyoe asubuhi haraka haraka aende shuleni. Sasa wewe umelala, umefunga mpaka saa 2. Wenzako waliofungua watamnyoa 500 yake, 2000 yake wataila, wewe utakuwa huna chochote. Kwa hiyo ni washauri katika kufanya kazi, Kuweni makini sana katika ufundi, matumizi ya muda na kazi na mahusiano. Tutaendelea zaidi katika kipindi kijacho. Leo ni kama utangulizi katika heshima ya kazi, lakini tutazungumza mengi zaidi katika kipindi hiki cha heshima ya kazi. Kwa hiyo niwatakie ufuatiliaji mwema, na pia usisahau kufuatilia katika chaneli hii ili kusudi uweze kupata yale mafundisho bora na mazuri ambayo yatakusaidia kufanya kazi zako. Usije ukaanza kuwa unabweteka na matokeo yake ukafeli kupata vitu ambavyo ulitakiwa kuvipata.